Haya, kwa jina anaitwa MO 367 Luteni Juma Sefu Amuri, ni mkufunzi mkuu ofisi ya uzamiaji na uokozi. Na halafu kwa leo lilikuwa ni operesheni ambaye iliyofanyika ya kwenda kutafuta maiti ambaye kuna mwenzetu kafa. Tulipata taarifa majira ya saa 1 asubuhi kutoka kwa msaidizi mkuu wa operation Afande Abdul Kidi. Kwa hiyo sisi tuliambiwa kwamba maiti ipo maeneo ya Kizingo. Tulitoka moja kwa moja na timu yangu ya watu 8, tukaondoka moja kwa moja tukaja maeneo ya Kizingo. Kizingo tulipofika tukaambiwa hii maiti imezama maeneo ya Fungu Karume. Kwa hiyo tumetoka moja kwa moja na fiber tukaenda kwenye maeneo ya Fungu Karume. Tulipofika pale tuliwakuta daiva wa uraiani ambao tayari walikuwa wanafanya lile zoezi, ambao wale watu ambao waliozama nao yule jamaa mhanga. Kwa hiyo tuliwatoa wale wahusika, tukawauliza mko daiva wangapi? Wakatuambia tuko daiva 15. Njoni nyote, wapi mlipoanza kumtafuta huyu maiti? Wakatuonyesha walipoanza kumtafuta maiti. Kwa hiyo ile operation wakati nilikuwa nao mimi na ni mzoefu wa muda mrefu. Kwa hiyo mimi nikawapanga wale daiva uraiani pamoja na daiva wangu mimi, tukaanza zoezi hilo. Ndani ya dakika 5 tumemuona yule maiti ambaye alikuwa kanyoosha miguu, amelala akiwa tumbo chini, uso chini. Nililofanya pale, kwa sababu kwamba ni maiti, tulimfunika uso na tukamleta juu.
Naitwa Mwalimu Bwana Saidi, niliongoza madereva baada ya KM sisi wa kwenda ofisi.
Ni chombo gani?
Mimi navua swali.
Ha?
Eh?
Chombo gani?
I'm sorry.
Nini chanzo cha ajali?
Ni ajali tu kama ajali za kawaida tu kwa kweli, kwa sababu alikuwa katika harakati za uvuvi. Kwa hiyo kazama hakwenda kutoka kweli.
Anaitwa nani? Jina lake?
Jina lake kidogo nimemsahau kwa sababu unajua 25.
Kwa kumkisia na umri wa miaka mingapi? Maeneo gani ilitokea ajali?
Na hapa kwa utaalamu tunaita Fungu Karume. Maeneo hayo hapo.
Muda gani?
Ilikuwa saa kama saa 12 kama na nusu saa moja kasoro.
So unatoa wito gani kwa wavuvi
Kwa kweli nataka tuwe makini wakati wa kufanya kazi zetu. Tuwe makini sana katika kufanya harakati zetu za kazi.
Asante.
Naitwa Dr. Khairia from Emergency Department. Tumepokea maiti ambaye anaitwa Khatib Saidi Faki ambaye amezama baharini, ni mvuvi aliyezama usiku. Kwa juhudi za uokozi ameletwa tayari ameshafariki na tumempeleka mochwari kwa ajili ya uchunguzi.
Na una wito gani?
Wito wangu kwa wavuvi wawe waangalifu hasa mida za usiku wakati wanapoenda kuvua.
Asante sana.
Na pia kama kuna uwezekano wapewe namba zao madaiva ili inapotokea happen muda huo huo wapate kupiga. Sababu kama ile 9:30 mpaka asubuhi ni saa nyingi sana, ni masaa marefu hapo.
Asante sana.